Napenda niwashukuruni kamati ya maandalizi ya shughuli yetu hii kwa kunialika leo hii kuwa mgeni rasmi kuweza kufungua mashindano haya. Kwa kweli ni furaha yangu na nimefarajika sana kuona leo hii nashirikiana na nyinyi katika jambo hili la ibada. Lakini chengine, napenda sana tumuombeeni dua Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ili yale yote ambayo ameyakusudia katika kipindi cha utawala wake yaweze kufanikishwa. Vile vile napenda tuiombee dua nchi yetu ili hii amani ambayo ipo izidi kuimarika. Chengine, napenda sana niendelee kuipongeza sana kamati ya maandalizi kwa juhudi na jitihada ambazo wameamua kuzifanya kwa makusudi. Msoma risala alisema hapa, baada ya kuona kwamba Qur'ani yetu tukufu inapotea ndani ya mioyo yetu, basi wakaamua kulifanya hili. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba someni Qur'ani, hakika ya Qur'ani itakuja kutuombea siku ya Kiyama. Kwa kweli hili leo ambalo mmelifanya ni jambo kubwa ambalo kesho siku ya Kiyama, siku ambayo kila mtu atamkimbia mwenzake, itakayobakia ni Qur'ani tu kuweza kututetea. Kwa hiyo naombeni sana, nikiwemo na mie mwenyewe, tujitahidi kuhifadhi Qur'ani, tukitambua kwamba Qur'ani tukufu ndiye mtetezi wetu siku ya Kiyama. Lakini tumekuwa na kawaida tu kufanya mambo haya mema inapofika kipindi cha Ramadhani. Tunatakiwa kipindi cha Ramadhani tuzidishe ibada, lakini sio kwamba miezi mengine tuache. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri kamati, inapofika tunaandaa maandalizi yetu kwa miezi mengine, lakini inapofika kipindi cha Ramadhani basi tuongeze jitihada. Wakati ya miezi mingine ile tunaendelea kuwatafuta wale ambao wanahifadhi. Inapofika kipindi cha Ramadhani basi kama kawaida yetu kuweza kuwatafuta wale washindi. Jengine ambalo nataka niliseme, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni darasa tosha, darasa ambayo inatuelimisha, inatufundisha mambo tofauti tofauti. Darasa hii inatuelekeza kuweza kuyaacha yale machafu yote ambayo yapo katika maeneo yetu. Basi kupitia darasa hii ambayo tunaipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi na miezi mengine darasa hii tuendelee nayo. Ikiwa kama ni kusoma Qur'ani, na miezi mengine tusome Qur'ani. Ikiwa ni kuacha ulevi, na miezi mengine tuache ulevi, kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo, yu hai. Kwa hiyo miezi yote ni miezi ya ibada, isipokuwa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzidisha ibada. Mimi niendelee kuwashukuru sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kuendelea kutoa mashirikiano makubwa, hususan wanashumba ya mjini. Kikawaida ilikuwa haipiti siku ndani ya wilaya yetu tunaripotiwa masuala ya udhalilishaji ikiwemo ubakaji, ulawiti, lakini alhamdulillah wanashumba baada ya kukaa kikao mkakubaliana wanajamii, alhamdulillah imekuwa ni faraja pia kwa maeneo mengine. Mimi niseme tu, naweza kusema kwamba mwezi mmoja na nusu sasa hivi ndani ya wilaya yetu hakuna ripoti ya udhalilishaji ambayo imepokelewa, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli ingekuwa ni kilio kikubwa kuona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaripotiwa ripoti za udhalilishaji, lakini hili kiupande wangu mimi mkuu wa wilaya Micheweni nimefurahi sana na nimefarajika sana, na tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu udhalilishaji ndani ya wilaya yetu uweze kuondoka. Chengine tumeona kwamba kuna baadhi ya watu ambao bado hawajajielewa, lakini mimi mkuu wa wilaya kwa kweli, kwa vile ndio kiongozi ambao Mwenyezi Mungu aliyeniteua, lakini hakika naye Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kaniteua kutaka kumsaidia hii kazi, na nasimama kama msoma risala alivyosema niweze kuyasimamia maadili. Kwa kweli hili kushirikiana na kamati yangu ya ulinzi na usalama tunapambana nalo, na mnaona kuna maeneo, kuna YouTube inaruka ya watu ambao walikutwa wakilewa mchana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kuitia doa dini yetu ya Kiislamu, na wale watu kwa kweli ni Waislamu walikuwa wakifanya vitendo vile, lakini kama wilaya tukasema tutasimama kuhakikisha kitendo hichi hakitokezei tena. Na mimi niseme tu, tumebakiwa na siku chache kuelekea kwenye sherehe za Eid al-Fitr, lakini niwahakikishie na niwaombe wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan wanashumba mjini, tuhakikishe kwamba vijana wetu tunasimama nao. Kipindi kile cha sikukuu tunaona maadili ndiyo yanapoporomoka. Sisi wazee tunadiriki kuacha watoto wetu mpaka saa 6 ya usiku wakiwa katika sehemu mbalimbali, jambo ambalo halipendezi, jambo ambalo haliridhishi. Lakini kama wilaya tayari tumeweka mikakati yetu ya kuhakikisha ndani ya saa 4 za usiku watoto wote wa maeneo yote ya wilaya yetu ya Micheweni wawe washafika majumbani mwao. Na hili niseme tu, tutalitekeleza kwa vitendo, lengo la kuondoa udhalilishaji ndani ya wilaya yetu. Mimi niseme tu, naendelea kushirikiana na nyinyi na nitakuwa na nyinyi bega kwa bega kwenye shida na raha kuhakikisha wilaya yetu ya Micheweni tunapata maendeleo ambayo tunayatarajia. Naombeni na nyinyi munipe mashirikiano muda wowote, wakati wowote, kuhakikisha yale malengo ambayo tumejipangia yanafikiwa. Lakini niendelee kuwaomba wenzangu tuzidi kushirikiana kwenye shughuli mbalimbali, zikiwa za kidini, zikiwa za kijamii, ili tuweze kuishi kwa salama kwenye jamii zetu. Lakini chengine, msoma risala alisema kuhusiana na walimu wa madrasa, kupitia ofisi ya Mufti kuna taratibu ambazo zimeandaliwa kuweza kuwatambua walimu wote wa madrasa. Walimu wa madrasa wale waweze kupatiwa mafunzo ili waweze kutambulika. Mimi niwaambie tu nitalisimamia hilo ndani ya wilaya yangu, ikifika muda kuweza kuwatambua wale walimu wa madrasa wote na kuhakikisha wanapatiwa elimu na kuhakikishiwa wanapatiwa zile certificate ambazo zitaweza kuwatambulisha na wao waweze kutambua. Lakini tumeona kwamba kuna baadhi ya vyuo wanataka kutupaka matope. Tujitahidini walimu wa madrasa, wale ambao wanataka kutupaka matope basi wasitumie hii fursa. Tuwe waangalifu na sisi wenyewe tuwe tunakaa vikao mara kwa mara, kwa sababu kwenye madrasa inapotokezea mtoto kafanyiwa udhalilishaji, kwa kweli tunaipaka doa dini yetu ya Kiislamu. Sasa tuhakikishe hivi Mimi niendelee kuwatakia kila la heri kwenye mashindano hayo, muamini kwamba niko pamoja na nyie. Mimi nawatakia heri na baraka tele, lakini niendelee kuwaasa wale majaji wetu, basi wasiwe na upendeleo. Lakini nikija kwa upande wa wanafunzi, mimi naamini nyote ni washindi, kwa sababu unapojaribu tu kuhifadhi Qur'ani, wewe tayari umekuwa mshindi, au sivyo? Usije ukaja ukajiona umetokea wanne watano ukaona wewe umefeli. Hujafeli, na wewe pia ni mshindi. Lakini palipo na mashindano, panapotafutwa mshindi, lazima mshindi aweze kupatikana. Lakini napenda kufahamu kwamba nyote ni washindi. Basi kwa hayo machache, mimi niendeleeni kuwashukuru na niendelee kuwatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu azikubali funga zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuondolee hasada. Kwa hayo machache niseme mashindano haya nimeyafungua rasmi.